Kuanzia sasa tutahakikisha kwamba tunaanza utaratibu wa ukaguzi wa magari ipasavyo. Na kwa hiyo basi hakutakuwa na stika yote itakayogaiwa bure bila ya ukaguzi wa gari. Na yoyote ambaye tutambaini anatoa stika bila kukagua gari au anaendesha gari, na tunaanza kwa awamu maksudi ili lengo letu liweze kufanikiwa. Na ndio maana ukaguzi wa mwaka huu tunaanza kwa awamu ya magari ya abiria, magari ya wanafunzi, magari ya mizigo. Gari binafsi tutasitisha utoaji wa stika kwa muda mpaka pale ambapo tutakuwa tumejiridhisha juu ya mafanikio ya ukaguzi wa magari ya abiria, ikiwemo magari mabasi yanayoenda mikoani, madaladala, zile noa zinabeba abiria, probox na kadhalika. Lakini pia magari ya mizigo, magari makubwa ya mizigo na madogo, hali kadhalika na magari ya wanafunzi. Kwa hiyo tumeandaa utaratibu wa aina ya pekee yake kwa kushirikisha taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi ya TEMESA, ambayo nyinyi mashahidi mnajua kwamba TEMESA ina vituo takribani katika mikoa yote na wilaya takriban nyingi kama sio zote nchi nzima. Lakini kuna vituo vya jeshi la polisi, kuna vituo ambavyo vinatumika na taasisi nyingine mbalimbali za serikali ambavyo tutaviainisha na kuviweka wilayani ili gari zote zikakaguliwe. Lakini pia tutatumia taasisi yetu ya NIT ambayo ina vifaa vya kisasa vya ukaguzi. Kwa wale ambao tutaona kwamba wanahitaji kwenda kufanya ukaguzi NIT, basi watakuwa referred kuelekea huko NIT kufanyia ukaguzi. Baada ya wakaguzi hawa ambao tunao wa kutosha, jeshi la polisi zaidi ya 300 nchi nzima, tutawatawanya wilayani kote. Watakapojiridhisha juu ya ubora wa zile gari, ndipo stika itatolewa. Yote ambaye ataendesha gari hizo nilizozitaja bila stika, hatua kali tutachukua dhidi yake. Nataka nichukue fursa hii niendelee kuwanasihi sana wananchi, wamiliki wa vyombo, madereva na wasimamizi wa sheria kuhakikisha kwamba wanatekeleza, kila mmoja anatekeleza wajibu wake. Tutakapokuwa tumefanikisha kumaliza ukaguzi katika maeneo ya kategori za hizo gari nilizozitaja, tutapima ufanisi wake na baadaye tutahamia katika magari madogo. Lakini hili jambo tunaanza mwaka huu kuelekea utaratibu wa kudumu wa ukaguzi wa lazima ambao utahusisha matumizi ya teknolojia za kisasa zaidi ya zile ambazo ziko NIT. Mchakato huu unaendelea. Tutakapofikia pahala ambapo tunaweza tukautangazia umma umefikia wapi, tutakuja kueleza hivyo. Lakini tunaamini kabisa kwamba huu utaratibu ambao tumeanza nao wa kufanya inspection kwa kutumia rasilimali tulizokuwa nazo utaweza kufungua mwanga, kutupa mwangaza kuweza kufanikiwa malengo yetu ya kudumu ya kuwa na ukaguzi wa lazima wa magari yote kwa kutumia teknolojia za kisasa nchi nzima. Na hiyo ndio dhamira na mwelekeo wa serikali hii ya awamu ya tano.